Online TV.
Zilizopo katika wilaya pamoja na mikoa. Hili ni jambo zuri na kama tulivyoona wamesema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba hospitali za wilaya na mikoa wanazinunulia vile vifaa muhimu kama CT scan na MRI, jambo ambalo ni zuri sana kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu tulikuwa tunaona kwa kipindi kirefu hospitali za Muhimbili, Bugando, KCMC zinakuwa na wagonjwa wengi ambao wanakwenda kule kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii ya vipimo hivi vya CT scan pamoja na MRI. Kwa hiyo serikali kuja na hili ni lengo kubwa sana la kuweza kuboresha huduma za kijamii, na hii inampunguzia mwananchi gharama kubwa ambazo angeweza kazitumia kuja Dar es Salaam au kwenda kule Mwanza au kule Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kupata huduma hii. Lakini pia tunaiomba serikali kuweza kuona sasa ni kwa namna gani wanaweza wakahakikisha kwamba sasa wananchi wa Tanzania wanaenda kupata bima ya afya. Na hasa hususan ukiangalia kwamba kwa hivi sasa tunaelekea kwenye upande wa sensa. Tunaamini sasa baada ya kujua idadi ya Watanzania sasa serikali inaweza ikaona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuja na utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaenda kupata bima ya afya. Na hii pia itasaidia kwa sababu serikali itakuwa na uwezo sasa wa kuweza kukusanya fedha kupitia bima ya afya ya taifa na hivyo kuendelea kuboresha sekta ya afya hapa nchini. Kwa hiyo tunategemea kuona serikali ikifanya kazi suala hilo. Sasa tukwende kwenye suala lingine, kwenye makusanyo ya kodi. Tukiangalia kwa hivi sasa kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa fedha unaoisha, tumeona makusanyo ya kodi yamekusanywa vizuri, lakini pia nipongeze utaratibu ambao umetumika hivi sasa wa ukusanyaji wa kodi. Ni utaratibu ambao umekuwa ni rafiki kwa wafanyabiashara na umekuwa ni utaratibu ambao unaendelea kuipa afya sekta binafsi hapa nchini. Kwa hiyo tunachokiomba zaidi serikali ni kuendelea kuboresha ile mifumo ya ukusanyaji wa kodi ili iendelee kuwa rafiki, lakini pia kuboresha ile mifumo ili kuondokana na upotevu wa mapato ambao umekuwa ukionekana kila wakati. Lakini pia tunaona kwamba kuna upungufu wa makusanyo ya kodi kutokana na masuala ya rushwa, kwamba taasisi wafanyakazi wengine ambao wanahusika na masuala ya ukusanyaji wa kodi hawajawa rafiki sana katika kuweka uzalendo zaidi katika ukusanyaji huu wa kodi. Kwa hiyo tumeona wenzetu hata kule Kenya hivi sasa wafanyakazi wanaokusanya kodi wanavalishwa kamera wanapoenda kwenye maeneo. Kwa hiyo serikali na yenyewe wakijaribu kuona hilo kama linawezekana, basi litakuwa ni jambo zuri. Lakini kuna hili swala la TIN number ambalo limekuwa na limeleta sintofahamu kubwa sana kwenye jamii yetu ya watu kuanzia umri wa miaka 18 kuwa na TIN number. Swala hili sio swala baya, ni swala zuri kwa sababu hii ndio namna ya kuweza kuandaa walipa kodi wapya. Na watu wengine wamekuwa na hofu kwamba pengine tunarudi kwenye kodi ya kichwa. Hapana, huko tulishatoka. Hatuwezi kurudi kwenye kodi ya kichwa. Ninachoamini ni kwamba serikali inachofanya ni kwa ajili ya kuweza kuwaandaa zaidi vijana wa Kitanzania kuweza kuzichangamkia fursa zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kijana wa miaka 18 anaruhusiwa kuwa na kadi ya kupigia kura, kitambulisho cha NIDA, anaruhusiwa kuoa au kuolewa anapofikisha umri wa miaka 18, basi ni vyema kijana huyu pia akaandaliwa kifikra namna ya kuweza kuzichangamkia fursa zilizopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hili swala lipo kote duniani. Ukienda hata kwa wenzetu, kwa mfano Marekani, vijana wanapofikisha umri wa miaka 16 wanafanyiwa sherehe kabisa. Kwa sababu ndio wakati ambapo anaweza akapata pia anaweza akapata leseni ya kuendeshea gari. Kwa hiyo hili swala la umri wa miaka 18 kuwa na TIN number ni swala zuri, kwa sababu kijana wa miaka 18 pia anaruhusiwa kuwa na leseni ya gari. Tunavyofahamu ni kwamba hauwezi ukawa na leseni ya gari bila kuwa na TIN number. Sasa kama huyu kijana anaweza kuwa na TIN number, maana yake ni kwamba tunamjengea uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuziona fursa zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hivi ukiangalia kuna mpango wa FTA, soko huru la Afrika. Sasa namna gani huyu kijana anaweza akang'ang'ania fursa zilizopo ndani ya FTA au akashirikiana na makampuni na vijana wengine ndani ya Afrika kama hata kuwa na TIN number ambayo inampa utambulisho wa kwamba Yeye ni mlipa kodi kwenye nchi yake. Maana ya kwamba hata huyu kijana akitaka kufungua kampuni yake inamrahisishia, akitaka kuwa na biashara yake hii inamrahisishia, akitaka kwenda kupata leseni ya gari inamrahisishia, kuliko atoke chuoni au atoke shule au kwenye chuo chochote kile cha mafunzo alafu anaenda kuanza moja. Nadhani hili swala la kuja na TIN number ni swala ambalo ni zuri na Watanzania tulipokee. Hakuna, kwa jinsi nilivyosoma, hakuna kodi ya kichwa inayorudi Tanzania. Tulishatoka huko. Hili ni kwa ajili ya kuweza kuwaandaa zaidi vijana, kwa sababu hata walioajiriwa wote wana TIN number. Hata waandishi wa habari ambao maiki zote ziko hapa wote wana TIN number. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa la watu ambao wanafanya kazi. Jambo lingine ni kwenye suala la tozo. Katika makusanyo haya tumeona kwenye tozo, kwa mfano tozo za miamala zimeweza kupunguzwa kutoka shilingi 4,000 mpaka 7,000. Hii yote imepunguza gharama, na kama ukijaribu kuangalia kwamba mzunguko wa fedha katika nchi unaweza ukatokana na jinsi ambavyo miamala ya simu inavyokuwa inafanyika. Sasa kwa jinsi hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kupunguzwa kwa ile tozo kwenye miamala itasaidia kwa kiasi kikubwa hata kuongeza mzunguko wa fedha au ukwasi ndani ya nchi, kutokana na kwamba watu wengi watarudi na kuendelea kutumia mifumo hii ambayo tumeizoea. Sasa jambo ambalo ningeiomba serikali ni kuweza kuangalia namna gani ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunafanya special auditing au niseme tunafanya ukaguzi maalum kuhusiana na masuala haya ya tozo, ili kuendelea kuhakikisha kwamba tozo hizi zinakusanywa vizuri na zinatumika jinsi inavyotakiwa. Na hasa sehemu ambazo ningeshauri serikali kuweza kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kuona suala hili la tozo linavyokwenda ni kwenye upande wa mafuta pamoja na kwenye miamala ya simu. Hayo ni maeneo ambayo ningeishauri serikali kuweza kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kuona maendeleo halisi juu ya makusanyo ya tozo. Swala lingine ni swala la kilimo. Katika upande wa kilimo nipongeze serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kulipa kipaumbele swala la kilimo. Kama tulivyoona kupitia vita ya Urusi na Ukraine, tumeweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani mfumuko wa bei hasa katika upande wa vyakula umekwenda juu. Sasa serikali kuipa kipaumbele sekta ya kilimo ni mojawapo ya namna kubwa ya kuweza kuhakikisha kwanza tunakuwa na chakula cha kutosha, lakini pili ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.